Msikize Allah katika Suratu Nahli, msikilize Allah katika Suratu Nahli anavyosema. Kaangalia Nahli aya nambari 80. Msikize Allah anasemaje. Allah anasema, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana, wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana, na Allah amekujalieni nyinyi kuwa na utulivu katika majumba yenu. Allahu akbar! Kuwa na kwako shekhe ni utulivu wa hali ya juu. Kwako ni kwako, hata kama utakunywa uji na chumvi, madama uko kwako shekhe umesitirika. Na Allah anathibitisha katika Suratu Nahli aya nambari 80 ya kuwa ukiwa na kwako utakuwa una utulivu wa nafsi na raha ya nafsi na amani ya kutosha. Wallahu jaala lakum min buyutikum sakana, na Allah amekujalieni katika majumba yenu kuwa na utulivu na raha ya nafsi. Na ndio maana ndugu yangu, fanya research hapa mjini. Na ndio maana ndugu yangu, fanya research hapa mjini, pana baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba, lakini hakuna baba mwenye gari wala mama mwenye gari. Hii ni dalili tosha ya kuwa Allah akikupa nyumba mshukuru sana, hakika amekusitiri na amekupa utulivu na amani ya kutosha katika nafsi yako. Na salamu hizi ziende kwa wale ambao wana nyumba moja, kisha akiona wenzake wana 2, 3, 10, roho inauma. Mimi nimemkosea nini Allah? Kajumba kamoja tu, tena kamoja anakadogesha. Usipomshukuru Allah kwa machache, huwezi hata kumshukuru kwa mengi atakayokupa. Kuna wengine wanalala Kariakoo na maboksi tena mbele ya mafremu ya watu. Usije ukasema kumbe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema miongoni mwa furaha ya dunia kuwa na nyumba yenye wasaa. Kwangu ni kuduchu sana. Pia mshukuru Allah kwa kiduchu hicho. Ukimshukuru kwa kiduchu hicho atakupa kikubwa zaidi. Ndugu zangu Waislamu, katika kuonyesha ya kuwa Uislamu unajua umuhimu wa kuishi na sehemu ya maisha ni kuwa na nyumba. Sikiliza mwana wa chuoni Ibn al-Jauzi anatuambiaje? Anatuambia, lamma faragha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam min binai masjidih, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipomaliza kujenga msikiti wake Madina, alipohama kutoka Makka akaenda Madina, jengo la kwanza aliloanza kulijenga ni msikiti. Alipomaliza tu kujenga msikiti, bana bijanibihi ghurfataini min muakharati masjidihi min qibali almashriq, wa kanat alqiblatu yawmaidhin ila baiti almaqdis. Alipomaliza kujenga ule msikiti wake wa Madina, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akajenga nyumba yenye vyumba viwili nyuma ya msikiti wake, kwa sababu qibla wakati huo ilikuwa ni upande wa Baitul Maqdis Palestine. Qibla ilipobadilika, utaona chumba cha Aisha na mwenzake Sauda automatically vimebadilika, vinaonekana kama viko upande wa qibla, qibla hii ya Makka. Kwa nini amejenga nyumba yenye vyumba viwili?
Wakati huo alikuwa na wake wawili. Alipofariki Bibi Khadija, mwanamke wa kwanza Bwana Mtume kumuoa ni Bibi Sauda, kisha akamuoa Bibi Aisha. Ibn al-Jawzi anasema kullama ahdatha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ahlan tahawwala lahu Harithatu an manzilihi, kila anapoongeza mke Mtume Muhammad alikuwa akizungumza na sahaba wake anaitwa Al-Haritha au Haritha, akimwambia amuuzie eneo lake, akawa anaongeza kiwanja chake, hatta sarat manaziluhu kullaha lirasulillah wa azwajihi, mpaka ikafika pahala eneo lote la sahaba Haritha na nyumba zote za Haritha zikawa kwa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wadafa'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam lahu thamanaha kullaha, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakuwa chadezo, hakuwa mwenye kupenda dezo wala cha bure. Anamwambia Al-Haritha, nimeongeza mke, eneo langu halinitoshi, niongezee eneo. Mpaka eneo lote la Haritha likawa la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kwa kuwa alipendelea nyumba zake ziwe karibu na msikiti wake, akachukua eneo lote la Haritha na akamrejeshea gharama zake, akawa ana eneo kubwa na kila mke amemjengea chumba chake katika eneo hilo. Hakuwa garasa, hakuwa darweshi. Na ndio maana alipomaliza kujenga nyumba yake, na ndio maana alipomaliza kujenga msikiti wake, kitu cha kwanza ameanza kujenga nyumba zake. Naam. Na ukiwa na nyumba mashaallah karibu na msikiti, raha ni kubwa sana. Ichukue hii kwa Mtume Muhammad, ichukue hii kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nyumba zake zote zilikuwa karibu na msikiti wake wa Madina, tena nyuma ya msikiti, na wakati mwingine nyumba na msikiti vimeshikana kwa namna moja ama nyingine, kuonyesha ya kuwa nyumba ni miongoni mwa neema. Sahaba Uqbatu ibn Amir yasalu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya Rasul Allah, man najatu? Sahaba Uqba ibn Amir siku moja alimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ewe Mtume Muhammad, man najatu, ni nini uokovu? Uokovu ni nini? Wakati gani mtu atakuwa ameokoka na amepona salama salmin? Kipi alichokisema Mtume Muhammad? Kipi alichokijibu Mtume Muhammad? Ukipewa yapi wewe unaonekana umepona, umeokoka, uko vizuri kabisa. Kipi sasa alichokisema? Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri na yapi aliyoyajibu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Famadha qala an-nabiy, kipi alichokisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Fadhakara sallallahu alayhi wasallam thalathata ashya, ametaja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mambo matatu, ya kwamba atakayepewa matatu huyo duniani amepona na ameokoka. Faqal, akasema amsik alaika lisanaka, ukitaka kupona duniani, ukitaka kuokoka duniani, ukitaka kuishi salama salmin duniani, shika ulimi wako, usije ukamudhi mtu kwa ulimi wako, ukamtukana mtu kwa ulimi wako, ukamsengenya mtu, ukaporomosha heshima ya mtu, ukampaka mtu madoa. Hakika ulimi ni kitu cha kwanza kitakachowapeleka watu motoni.